Habari gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika sehemu ya mwisho, sehemu ya tano ya simulizi la Penzi la Damu. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi kabisa, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya nne. Zena alikuwa ameketi sebuleni akiwa amevaa nguo nyeupe ya harusi na mkononi alikuwa ameshikilia picha ya Morris na Lilian. Zena akasema, sikuwa nikijua, lakini sasa najua mapenzi yako hayakuwa yangu toka mwanzo, na sasa ninakupa nafasi ya mwisho. Tafadhali naomba kujua moyo wako ni wa nani? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ile ya nne, na sasa tunasonga katika sehemu ya tano. Morris alisimama mlangoni, macho yakiwa bado mekundu kutoka kwenye ulimwengu wa kaburi la Nyambura. Mikononi mwake bado amebeba moyo wa dhahabu, moyo wa Lilian uliopatikana baada ya kushinda vita ya roho. Lakini sasa anamtazama Zena akiwa ameketi sebuleni kwake, mrembo kuliko kawaida, amevaa gauni jeupe kama bibi harusi. Zena alikuwa amelala kidogo alipowasili Morris, lakini sasa aliamka na kumtazama kwa macho ya huzuni. Morris, sihitaji ushahidi wa mapenzi yako kwa Lilian. Nataka tu kujua ukweli. Roho yako bado iko huru? Morris hakujibu mara moja. Akaketi akiwa anashikilia moyo wa Lilian, halisi mapigo yake yakienda sawa na moyo wake. Lilian bado yupo ndani. Usiku huo Morris aliota akiwa kati ya Zena na Lilian. Zena alimshika mkono wake wa kulia, alimwambia, alimwahidi maisha ya kawaida, familia, watoto na uhuru kutoka kwenye ndoto za damu. Lilian alimshika mkono wa kushoto, alimkumbusha, wewe ndiye uliyenirudisha, ukasema utanikomboa, ukasema upendo wako ni wa pekee. Katika ndoto hiyo Morris alitakiwa akate mkono mmoja wa Zena au wa Lilian akisita, au wa Lilian. Basi alijikuta akisita, na ndipo mwanga mweupe uliangaza na sauti ilisema, roho mbili haziwezi kukaa ndani ya mwili mmoja, chagua au wote watakufa. Asubuhi iliyofuata Zena alilia, alimwambia Morris, ninaondoka, siwezi kupigana na roho, siwezi kulala na mtu anayezungumza na watu waliokufa, lakini nikiondoka sitarudi tena. Morris aliinama, alimpa bahasha ndogo. Zena alipoifungua alikuta picha yake mwenyewe na maneno, hata kabla ya Lilian nilikuona. Zena basi alitabasamu baada ya kuona ujumbe ule, kisha akasema, hii ni mara ya mwisho nitakwambia, chagua mmoja ndani ya moyo wako, kusuka ama kunyoa, mimi ama huyo mwanamke. Usiku huo Lilian alijitokeza tena, safari hii akiwa mzima kabisa, akiwa na mwili halisi. Morris, moyo wangu umesharudi, lakini ili niishi milele natakiwa nijiunge na roho yako kikamilifu. Hii ni hatua ya mwisho, agano la mwisho. Ukilikubali nitabaki na wewe milele, lakini ukikataa nitakufika na moyo wangu utageuka kuwa mzimu wa laana wa kizazi chako. Morris alisimama mbele ya meza yenye moyo wa dhahabu, gauni la harusi la Zena, sanduku la udongo linalovuja damu, ishara ya agano la mwisho. Sauti tatu zikaanza kumzunguka kichwani mwake, ya Lilian, moyo wako ulinirudisha, tafadhali usiniache tena. Ya Zena, umenisaidia, lakini sasa naweza kujisaidia. Endelea na Lilian ikiwa huo ni moyo wako. Ya damu, chagua damu ya agano uvunjike vipande, Morris. Basi Morris ndipo alipofumbua macho, alichukua moyo wa dhahabu akaushika juu ya moto uliokuwa mbele yake, akasema kwa sauti, Lilian, nilikupenda, lakini sasa najua Penzi la kweli halibaki kwenye kaburi, linaishi nje ya laana. Ninachagua uhuru, ninachagua maisha, ninachagua Zena. Aliposema hivyo, moyo wa dhahabu ulipasuka, mvuke mwekundu ukatoka, na sauti ya Lilian ikalia kwa huzuni, asante kwa kuniruhusu kupumzika. Na hapo hapo picha zote za Lilian kwenye nyumba zikageuka majivu. Siku mbili baadaye, Zena alirudi akimwona Morris akiwa ameanza kulima bustani nje ya nyumba. Hakuwa na vivuli tena, hakukuwa na mshumaa tena. Alikuwa mzima, alikuwa mzima tena huru, na mwanga ulianza kung'aa nyumbani kwake. Umerudi Morris? Zena aliuliza. Ndiyo, sasa nina uhakika nitakuwa huru. Basi Zena alimkumbatia tena kwa furaha, huku akimwambia, hakika nilikupenda na umeweza kuniteka kihisia na kiakili. Sasa nipo tayari kwa lolote juu yako. Nina furaha tukiwa wote pamoja. Naamini tutaishi kwa amani na upendo. Hapo ndipo mwisho wa sehemu hii ya tano na ya simulizi yetu hii nzuri. Tumejifunza jambo la msingi kabisa. Sio kila unayekutana naye ni mwema kwako, na sio kila unayemuona unapaswa kumpenda ama kudeti naye, kama kilichomtokea Morris. Lakini vile vile tumefundishwa upendo wa kweli hugusa moyo. Upendo wa kweli huwa mtu yuko tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri.